Media Day ya Young Africans, kwanza hongereni, tumekuta kwenye mazoezi.
Yeah.
Kwenu kanuni hii mnaitafsiri vipi, lakini pia mna ushirikiano wenu kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata kile ambacho wanakihitaji?
Yes, ni kanuni nzuri, kanuni ambayo ina manufaa kwa pande zote tatu ambazo ni wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa miguu. Wadau wa kwanza ni ligi yenyewe. Kanuni hii inakwenda kuifavor ligi kwa sababu ligi inatakiwa itangazike. Ukifata vizuri na ukaisoma vizuri kanuni yenyewe imeelekeza vitu viwili vinatakiwa vifanyiwe promotion: ligi na club. Kwa hiyo ligi ni wanufaika wa kwanza, na unapozungumza ligi maana yake unazungumza mpira wetu kwa ujumla. Tunatakiwa tuitumie vizuri kanuni hii kuhakikisha watu wengi wanafahamu habari mbalimbali kuhusu ligi yetu, kuhusu timu zetu, kuhusu wachezaji wetu, ili sasa wawe wanavutiwa, wawe na sababu nyingi zaidi za kuendelea kufuatilia ligi yetu. Lakini pande ya pili ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni wanufaika wakubwa sana kwenye kanuni hii kwa sababu sasa inatuweka karibu kabisa na club, inatuweka karibu kabisa na zile source ambazo mara nyingi inabidi mumsikie msemaji akizungumza kutoa taarifa, lakini safari hii mnakutana physically na wachezaji na mnawafanyia mahojiano, mnakutana na makocha mnawafanyia mahojiano. Kwa hiyo ni kanuni ambayo ina manufaa makubwa kwa waandishi wa habari. Mimi katika miaka yenu ambayo nikitazama hapa, wengi mimi nilitangulia kuanza kazi kabla yenu. Katika mimi kipindi naanza kazi ilikuwa ni ngumu sana kupata exclusive na mchezaji, hasa wachezaji wakubwa profile kama za kina Pacome hawa, ni ngumu mchezaji mpya anakuja na perform, kupata exclusive yake ilikuwa ngumu. Kwa hiyo ilibidi upambane sana uweze kuipata. Lakini safari hii kuna kanuni inawalinda nyie, kila mwezi inabidi mwe mnakutana na Pacome. Kwa hiyo nawasihi vile ambavyo sisi tulikuwa tunatumia nafasi chache tunayoipata kwa wachezaji wakubwa, basi na nyie muitumie vizuri kuhakikisha unapokutana na mchezaji wa klasi hiyo unafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuibrand ligi yako, kubrand hiyo club na mchezaji kwa ujumla. Pande ya tatu wanufaika wakubwa sasa ni mashabiki wa soka na wafuatiliaji wa vyombo vya habari. Tumeongeza flavor kwao. Sasa hivi ingekuwa imagine siku ya leo ingekuwa hakuna media day, pengine saa hizi mngeshaenda kutengeneza zengwe huko Instagram, mkatengeneza zengwe ambalo halina manufaa yoyote kuelekea kwenye dabi. Lakini leo tunafanya build up kwenda kwenye dabi, mnapata flavor tofauti na wasikilizaji na wanafuatilia mpira, vyombo vya habari wanapata flavor tofauti. Maana yake itaongeza chachu ya ligi yetu kufuatiliwa, lakini pia itaongeza sasa watu hata viwanjani kwa sababu wanasikia mara kwa mara habari za klabu zao.
Bwana, tukirudi ndani ya pitch umegusia.
Zile zile wachezaji kwa kiasi kikubwa ni wale wale, na uzuri sijui kwa nini mnajizima data. Hizi timu zimefungua msimu pamoja kwenye ngao. Kwa hiyo sio kwamba ndio wachezaji wapya wanakutana kwa mara ya kwanza. Wachezaji wengi hapa wameshapata, wale wapya wameshapata lile joto joto la dabi. Kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya kwao na hakitakuwa kitu ambacho kinawapa pressure. Ni mchezo, mfano sisi kama Young Africa, ni mchezo ambao wachezaji wetu wote mentally tumeshawaandaa kwamba licha ya heshima na ukubwa wa dabi, lakini pale kinachokwenda kutafutwa ni pointi tatu. Tusitoke majumbani tukasema tunakwenda kupata ubingwa. Tunakwenda kumfunga mpinzani ambaye mwisho wa siku faida yake ni pointi tatu, na hizo pointi tatu zitaendelea kutuimarisha kwenye msimamo. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pressure hiyo hatuna, tunaona ni mchezo wa kawaida, tofauti yake ni tarehe tu. Tunakwenda kutwanga, Mungu akitujalia tukapata matokeo mazuri, tutakuwa tumeongeza pointi tatu kwenye safari yetu.
Msemaji, mnaamini mnaenda kukutana na mpinzani mgumu na mpinzani wenu namba moja kwenye mbio za ubingwa?
Sisi watu wote wanaoshiriki ligi ni wapinzani wetu wagumu na wamethibitisha kwa vitendo msimu huu. Wanakuja wakiwa na dhamira ya kuhakikisha wanaonyesha quality zao dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi kila timu zote zile 15 ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Upinzani sisi na hao unakufa tukishachukua ubingwa. Lakini sasa hivi wote ni wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa.
Unaamini dabi inaenda kutupa tafsiri ya bingwa wa msimu huu?
Hapana. Hii ni mechi ya tano, mzunguko wa tano kwetu Young Africans, lakini kwa wenzetu utakuwa ni mzunguko wa sita kama sikosei. Haiwezi kuwa bingwa amepatikana bado michezo 25 haijachezwa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa michezo 25, zaidi ya pointi 70 unazungumza sijui hapo, alafu ukasema bingwa ameshapatikana. Bado mapema sana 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 kusema kwamba dabi hii inaweza kuamua bingwa. Perception ya watu ni kwamba kimfunga mtu ambaye mnagombea ubingwa unakuwa ushamuacha. Lakini mmeshuhudia timu hizi za madaraja ya kati, madaraja ya chini ndio zinaamuaga sana ubingwa kama mnafuatilia vizuri. Ukienda kuangusha point kwenye hizo timu tatu unazoshinda kwenye dabi zinakuwa hazina maana.
Kwa sababu hawa wadogo wana tabia ya kuja kutafuta sare au wakati mwingine wanakufunga, programu yako inaharibika kabisa. Kwa hiyo hii siamini kama ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa msimu huu.
Ali, kimahesabu ni kwamba mpaka sasa hamjapoteza mechi yoyote. Lakini mnakwenda kucheza naye ameshaachia alama 2 kwenye mechi ya mwisho. Kimahesabu nyinyi mnakwenda kuingia katika mechi hii mkiangaliaje? Mnaona kama ni mtego ama inawezekana kwa sababu ameshapoteza alama kwenye mechi?
Amna, ni maneno tu ya mtaani kwamba eti walitegesha mtego kuangusha pointi mbili. Ni maneno ya hovyo. Hakuna timu ya mpira wa miguu duniani eti ikawa ina malengo ya kuangusha pointi eti itege timu inayofuatia mbele. Kama wamewaza hivyo kweli, na sitaki kuamini kama watakuwa na akili ndogo kiasi hicho kwamba wawaze kwamba tupate sare na Coast tuwatege. Huyo kumtega yeye nani? Yanga? Hapana, hawawezi kuwaza.
Bwana Djigui Diarra ana clean sheet 4 hivi sasa.
Yes.
Anaingia kwenye mechi nyingine ambayo inakutana
Neno clean sheet ungelewa Kiswahili ili watu waelewe kwamba Diarra ndio kipa pekee ambaye hajaruhusu goli liwe la karibu au la mbali.
hajaruhusu
Yaani hajaruhusu goli la karibu au la mbali, liwe la utata au la halali, hajaruhusu goli lolote kwenye wavu wake.
liwe la utata au la halali.
Ndio kipa pekee kwenye ambao wamecheza. Kuna wengine hajaruhusu wako benchi. Kwa ambao wamecheza, Djigui Diarra ndio kipa pekee hajaruhusu goli la mbali au la karibu.
Lakini anakutana na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi.
Mabao mangapi?
Mabao
Nafika magoli mabao 12.
10. 12 eh? 12 sawa. Kwa hiyo ndio timu tishio.
Imefunga magoli mengi.
ina safu ya ushambuliaji ambayo mpaka hivi sasa imejitanabaisha kwa tishio.
Mchezaji nzuri.
Funga tishio basi. Hizo ndo kazi ambazo Diarra anazipenda hizo.
Ali, kuna kasumba moja miaka ya nyuma ilikuwepo kwamba kuelekea dabi timu ambayo wanaonekana iko bora zaidi ndio waga na struggle kwenye ule mchezo, lakini kwa miaka ya hivi karibuni Young Africans kama ile kauli kama imekuwa haisadifu kwa kile ambacho anakifanya uwanjani dhidi ya Simba. Unafikiri siri huwa ni nini Young Africans kuelekea mchezo wa dabi?
Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo, na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote, kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wana safu nzuri ya ushambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Kwa hiyo kwa falsafa hiyo maana yake sisi tutashinda tena. Au mnaigeuza?
Sawa.
Bwana, ilianza ile kimoko kama ambavyo ilikuwa inaandikwa na wewe mwenyewe uliwahi kutupostia, lakini baadaye akaja mabao 4.
Na sasa hivi imeenda vice versa she.
Sasa hizi ni nini?
Yaani kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo yetu yalivyokuwa.
Kuna nafasi ya kuweka bango tena?
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza.
Imeanza kushuka.
Hasa hapo kama mtu mtaalam sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo. Unatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibala.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, unajua unapigwa.
Una maana gani sasa?
Utanielewa, mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe.
Kuna mabango mengi barabarani hayana yako empty.
Swala la bango ni linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement ya klabu yetu. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata matokeo mazuri, huenda tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu na klabu yao.
Semaji, tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi.
Alitegemea swali lile la kwanza hilo shehe.
Hilo lazima nimalize hili.
Kumbe ulikuwa na hamnalo semaji?
Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa.
Hilo linakuja kufunikia.
Rais wetu amealikwa na unajua amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Young Africans, sababu hauwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yani mtu anayewasimamia Madrid, Anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo ndio kaja kumwalika Engineer Hersi Said ambaye ndiyo rais wa PSG, ambaye ndiyo bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans.
ambaye anawasimamia
Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu ile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea. Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazotolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari aidha chanya au hasi kwa wachezaji. Hiyo ni somo ambalo limefundishwa jana. Yes, kina Southgate wewe ulifuatilia kumbe wewe. Kuna mambo pale ya kimasoko, kuna mambo kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport team? Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu wanashiriki, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki wetu. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani. Tulikuwa tushachukua, yes, humanitarian, tungechukua humanitarian award, wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya. Na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nataka akirudi nyie waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya. Sababu anaweza akaibu hapa, kuna Wagana, kuna wa Ivory Coast, kuna watu wanaweza wakamuiba akaanzia huko. Aanzie nyumbani na sisi tu wa kwanza kunufaika.
Sawa.